Bwana Yesu asifiwe sana. Niko maeneo fulani hivi, unajua bwana, katika harakati za kuimba imba nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo nataka kushare tu kitu kimoja ambacho kwa sasa hivi kimeshika kasi sana. Ukipita kila kona watu wanaongelea masuala ya mishangazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana sasa hivi wanakuambia mimi limshangazi likinikalia vizuri mimi naruka nalo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka tujifunze kitu hapa kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 39 kuanzia mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma sehemu hiyo inaelezea habari za Yusufu, kijana ambaye alichukuliwa kama mtumishi kwenye nyumba ya Potifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanasema kwamba baada ya Yusufu kukaa kwa Potifa, kila kitu cha Potifa kilistawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama ni migomba, kama ni mashamba, mazao nini, kila kitu, mifugo, kila kitu kilienda vizuri na kila kitu kikawa kinaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu tunachotaka kujifunza hapa ni kwamba vijana wa sasa hivi wanasema mishangazi wanaruka nao, lakini kijana unapoamua kuruka na mshangazi, maana yake ukubali kwamba hatima yako unakwenda kuizika hapo. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu kila kijana ana hatima yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia imejaribu kumsifia sana huyu Yusuf kwamba alikuwa ni kijana mzuri. Tunaweza kusema kwa lugha sasa hivi sharubaro, kijana ambaye mtanashati, mwenye sura na umbo zuri. Lakini kuna mtu mwingine pia katika Biblia ambaye ametajatajwa uzuri wake, Absalom, mtoto wa Mfalme Daudi, pia ni miongoni mwa watu ambao wametajwa katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mke wa Potifa alikuwa anamshawishi Yusufu kwamba alale naye, lakini Yusufu alikataa, akasema hawezi kutenda dhambi hiyo kwa Mungu. Unajua, mara nyingi katika kutenda dhambi tunatakiwa kwanza tumtizame Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ndipo mahali ambapo wengi tunafeli. Mtizame Mungu kwanza, alafu na yule mtu ambaye anataka kukuingiza katika dhambi. Yusuf alisema kwamba hawezi kutenda dhambi hiyo kwa Mungu wake, lakini pia hawezi kutenda dhambi kwa bwana wake ambaye amemuweka, ambaye ni Potifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi tunapotaka kuingia katika ushawishi, tumuogope kwanza nani? Mungu. Sasa hatima ya Yusufu ni nini? Yusufu kama tulivyosoma huko mbele tuliona kwamba ilifika mahali akaenda akawa mfalme. Lakini kama angeamua kuruka na huo mshangazi, manake historia yake ingeishia pale pale na wala asingeweza hata kufungwa gerezani. Na kama asingeweza kufungwa gerezani, manake ni nini? Ni kwamba asingeweza kutafsiri hizo ndoto za watu ambao walitaka tafsiri ndoto zao kule gerezani. Kwa hiyo vijana sasa hivi mnaporuka na mishangazi, mwe na hakika kwamba mnakwenda kuzika ndoto zenu za maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Pengine Yusufu angeweza kukubali pale, maana yake historia katika Biblia ingeweza kutueleza vingine, lakini Yusufu aliweza kuondoka. Alikuwa na hatima yake ya kuja kuwa mtu mkubwa huko mbele. Kwa hiyo vijana sasa hivi, athari za kuishi na mishangazi ni nini? Kwamba utaishi chini ya himaya ya mtu, lakini unaishi pia katika ndoto za mtu, mtu ambaye atakuwa anakuongoza. Huwezi kujiongoza wewe mwenyewe kwa sababu wewe unakuwa ni Mario, ni mwanaume ambaye unapangiwa ni kipi cha kufanya. Lakini Yusuf tunaona kwamba Yusuf aliweza kukataa, aliogopa kumtenda dhambi Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaporuka na mshangazi, uwe na hakika kwamba unakwenda kuzika ndoto zako za maisha yako. Yusuf angeweza kukubali kulala na mke wa Potifa, tafsiri yake ni kwamba angeweza kuzika ndoto zake, angeweza kuzika ile mipango ambayo Mungu alikuwa amepanga kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vijana sasa hivi muwe makini. Mungu ana mipango na ninyi. Mungu ana vitu ambavyo ameweka ndani yenu, lakini kwa sababu ya kuruka na hiyo mishangazi, maana yake ni kwamba hatima zenu ambazo Mungu amewawekea hamwezi kuzifikia. Mipango Mungu mizuri ambayo amewawekea hamwezi kuifika. Maana vijana wengi wanasema kwamba mimi mshangazi ukikaa vizuri na ruka nao. Ruka nao, ruka nayo sana, lakini uwe na hakika kwamba unakwenda kuzika ndoto zako, unakwenda kuzika future yako, unakwenda kuzika maisha yako ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yusufu angeweza kukubali kulala na mke wa Potifa, pengine historia ya Yusufu ingekuwa ni nyingine, ingekuwa ni tofauti. Maana yake ni kwamba angeridhika na yale maisha ya pale, angeona kwamba amefika, kwa sababu alipewa maandiko yanasema kwamba Yusufu alipewa mamlaka ya kugusa kila kitu, lakini isipokuwa mke wa Potifa. Maana yake ni nini? Anagusa remote, anagusa nini kwa maisha sasa hivi, anagusa hiki, kila kitu ambacho kiko pale, mashamba, mifugo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilikuwa kiko chini ya himaya yake. Kwa hiyo angejiona kwamba pale ndio amefika, pale ndio mwisho, lakini Mungu alikuwa amepanga kwamba aje kuwa mfalme. Sasa angeruka na huu mshangazi, maana yake ni kwamba historia yake ingekuwa ni nyingine. Kwa hiyo vijana, tuwe makini sana.
Mungu atupe akili na maarifa, lakini Mungu aweze kutuonyesha kuweza kuifikia hatima yetu kwa kunyenyekea chini ya mkono wake, kwa sababu kesho yetu anayejua ni Mungu. Yusuf hakujua hatima yake, lakini Mungu alikuwa anajua hatima yake hata pale alipouzwa Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kijana, unaporuka na mshangazi huo, na uhakika kwamba unakwenda kuzika ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kuna kitu ambacho umejifunza hapa na Mungu akakubariki sana. Amen.